Amevaa vizuri, kumbe ameweka na nguo zake zingine kwenye begi. Akifika huko mbele, anavua nguo ile ya heshima, anavaa kananii kake, kanguo kake ambako hakaeleweki. Jamani, akina mama tupo, anavaa akaeleweki, anaanza sasa huko kuaibisha ukoo na kuaibisha mzazi na baba na mama. Sasa zamani huyo mtoto alikuwa hawezi kutembea hivyo, manake kila mzazi angemdhibiti, angechapwa. Lakini saa hizi unasema mtoto wa nani huyu? Ni huyu mtoto wa Dr. Fatuma. Ha? Yaani yule mama ndiye ana mtoto ambaye manake ukimgusa huyo Dr. Fatuma utakuja sijui umbebe na mbeleko gani. Akina mama tushirikiane, tusiwe wakali watoto wakiadhibiwa kwa ajili ya kuwaweka vizuri kwenye maadili. Ninajua kabisa kuna wazazi wengine mtoto akichapwa tu kule shuleni, mzazi unafunga safari, unaenda kusema hivi, huyo mwalimu nataka nimuone anayemchapia mtoto wangu, anajua nilivyomzaa. Ulishamzaa mtoto ameshatoka nje, acha mtoto alelewe. Sio masuala ya kuwekea limit. Hatusemi watoto wachapwe mpaka waumizwe, la hasha, lakini watoto wakichapwa kwa kiasi ili kumrekebisha, mwache mwalimu amrekebishe mtoto. Matokeo yake walimu wanazira, watoto hawachapwi, watoto wanafeli. Mwenye hasara ni mwalimu, ni mzazi. Tuache watoto warekebishwe. Lakini vile vile tulikotoka tulikuwa tuna ushirikiano. Mtu akifiwa, msiba ule ni wa jamii, mfiwa anatulia ndani, watu wanaleta chakula, watu wanaleta kila kitu, mfiwa unalia kwa kutulia. Lakini saa hizi unalia, unaulizwa, umejua hapo nje watu wamejaa, sasa watakula nini? Sasa sijui ulie chakula huko nje au unalia umefiwa. Hebu turudishe zile mila na desturi za maadili, za upendo, tunashirikiana. Mtu kafiwa, leteni vyakula mpike, tusimuulize. Mtu ana harusi, leteni vile vya msingi, akitaka kuongeza ongeze yeye mwenyewe, lakini vile vya msingi tuvilete. Lakini mambo mengine ni masuala ya mavazi na mapambo yaliendana na umri pamoja na hali ya ndoa. Hatukutegemea mtu aliyeolewa akaanza kutembea bila na mavazi ambayo hayako sawa sawa. Hautegemei mama mzima kama mimi unikute hapa sasa hivi nimevaa kaptula niko, ungejua Kiafrika hapa katika maungio haya ya paja na mguu huu wa chini, katika ungio hapa, kwa hali ya kawaida haipaswi kuonekana ile sehemu, kwa hali ya kawaida kabisa. Sasa wengine tunavaa nguo, unasema umevaa gauni, lakini mtu akifanya hivi, yani inaonekana, mwisho wa siku unabakwa. Ukibakwa unasema mimi, yani mtu hana maadili. Wenzetu hawa kwa kuona wanapata nini? Wanapata msisimko. Sasa wewe una vile ambavyo vya kufichwa tunaonyesha, vile vya kuonyesha tunaficha. Twendeni tukarekebishe mavazi yetu kulingana na umri, kulingana na hali ya ndoa. Hapa kifuani hapa ni changamoto kubwa sana kwa mabinti. Hapa ambapo matiti yanaachana hapa, hapapaswi kuonekana mahali pale, lakini mtu anaonyesha mpaka na matiti yote. Ukienda na kwambia hivi, yani hii nguo hii anavuta hii, ni ukosefu wa maadili,
Wanaita busi. Tuna busi siku hizi, si ndio eh?
wanaita
Tuna busi alafu tunatembea kifua nje, tushindwe na kulegea.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wewe unasema ni busti, mwingine anasema sijui ni kitu gani, lakini mimi najua kwa sentensi moja tu ni ukosefu wa maadili ndio uliokufanya uonyeshe matiti nje. Nataka niwaambie hata hao waoaji hawataki wanaoonyesha matiti. Hata hao wanaume huwa wanaheshimu sana mwanamke mwenye matiti. Nataka niwaambie, wala usijidanganye kwamba eti na hata kama akikutongoza sio kufanyaje, anajua anakutongoza ili apishe tu kwa muda mfupi ili aondoe haja yake, lakini yule wa kweli kweli huwa sio yule anayeonyesha matiti na anayeonyesha huku nyuma kwenye paja kabisa.
Kwa hiyo ukiona binti yako